Ukiona matokeo hayajatoka, basi ukute aidha hujajaziwa sifuri kwenye lile gap lako au ni hivyo tu, hujajaziwa sifuri au hujajaziwa max yoyote, pameachwa gap. Gap kwenye assignment, kwenye test ngapi? Sehemu ya mwisho matokeo hayajajazi kutokana na lile gap. Je, tukijaza sifuri inakuwaje? Basi mwalimu kwenye coursework akasema nikujazie sifuri. Mwalimu kajaza sifuri. Amejaza sifuri, na huyu kamjazia sifuri, na huyu kamjazia sifuri. Basi ukijaza sifuri tunamjazia sifuri huyu mtu wa kwanza. Ukijaza sifuri kinani hivi, unaona matokeo yamerudi. Tunamjazia sifuri huyu, huyu matokeo yamerudi. Tunamjazia sifuri huyu. Tunajaza sifuri, matokeo yamerudi. Kumbe kwenye matokeo yako panatakiwa pawe na max kuanzia sifuri kuendelea. Pakiwa na gap matokeo hayatoki. Kinachofanya hivyo ni hii formula ambayo imewekwa hapa ambayo ina count blank. Kukiwa na blank basi matokeo yako ya mwisho hayatoki. Kwa kutumia Excel hivi ndivyo inavyofanyika. Ukiachiwa gap max za kawaida utapata total 23.5, lakini tukija kutoa kwenye matokeo yako ya mwisho tukaacha gap, basi matokeo yako hayatoki. Asante, naendelea kufuatilia tutorial zingine.